Naitwa Neema Mwaipopo, muimbaji wa muziki wa Injili nchini Tanzania. Mungu ambaye amekuwa akimtumia miaka mingi sana. Sifa nyingine, yeye ni mwalimu wa kwaya, mwalimu wa uimbaji na amewasaidia wengi sana kufika kwenye ndoto zao za uimbaji. Leo niko naye hapa live on live, Mama Neema Mwaipopo. Please, brothers and sisters, welcome Neema Mwaipopo. Shalom.
Asante sana. Shalom, shalom.
Salamu ya Kinyakyusa kwanza, tunasalimiana vipi?
Tunasalimiana mugonile.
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 Na mimi naitikia
Nda mugonile.
na ndaga mugonile.
Ndaga.
Okay. Unatoka Mbeya kwa kuzaliwa.
Ninatoka Mbeya kwa kuzaliwa.
Okay. Kuna mtu mmoja, mchungaji mmoja amewahi kuandika kwenye mtandao akasema kwamba Wanyakyusa ni bora waoane wao kwa wao wenyewe.
He.
Unafikiri ni kwa nini mnatajwa kama ni, yani ili muweze kukaa vizuri, ili uweze kukaa na Mnyakyusa lazima Mnyakyusa akutane na Mnyakyusa mwenzie. Alishauri, alikuwa anashauri kama inawezekana.
Alikuwa na shauri. Nafikiri ulikuwa mtazamo wake. Mtazamo wake yeye alivyowasoma Wanyakyusa.
Yeah.
Lakini Wanyakyusa mimi ninavyowajua ni watu fulani hivi tough. Yaani watu ambao wapambanaji kidogo, lakini wanaojiamini, alafu ambao tuseme hivyo, nikiongea hivyo kwamba wanajiamini kwamba akifanya kitu anataka akili pia ya Wanyakyusa niliona wengi iko sharp.
Yeah.
Ndio maana ukifika Mbeya utakuta wafanyabiashara wako kwenye wengine wamegawana, wako kwenye michele huko, kwenye mipunga, kwenye ndizi, wanapambana kuanzia wanawake mpaka wanaume. Sasa aliyesema waone wao kwa wao, labda yeye amekaa sana na Wanyakyusa, amewasoma kwamba kuna vitu ambavyo vinashabihiana wakikaa wao kwa wao.
Okay.
Ila mimi siwezi kujua alifikiria nini.
Sifa kubwa ya Wanyakyusa ni ipi ambayo inawatambulisha upekee wenu? Tunajua kwamba uimbaji ni moja kati kitu ambacho kinawatambulisha. Kitu gani kingine ambacho tufahamu kuhusu Wanyakyusa?
Wachungaji. Pia wachungaji wanatoka huko wengi. Nafikiri ule ni ukoo, Wanyakyusa ni kabila la kikuhani.
Okay.
Makuhani wengi wanatokea huko. Mungu ni kama aliona hiyo, alipoweka wachungaji wengi kuwa Wanyakyusa, akaamua wape na waimbaji wao ili Wanyakyusa wasichunge, alafu waimbaji watoke labda Kigoma. Ingawa Kigoma pia kuna waimbaji wengi tu wazuri, ila aliona aweke wachungaji wao na waimbaji wao.
Yeah.
Ukifanya research ya Tanzania hii kujua waimbaji wengi na wachungaji wengi wanatoka wapi, lazima ni Mbeya.
Yeah. Okay.
Itaongoza Mbeya. Yeah.
Na inasemekana
Na inasemekana mpaka wale wa mziki ule wa
wa secular.
wengi wanatoka Mbeya. Sijui kama kuna ukweli, maana mimi siwafahamu.
Yeah.
Inawezekana.
Wingi wa makanisa Mbeya.
Kuna makanisa yani mpaka Upenuni huko. Mengi sana.
Yeah.
Mengi sana.
Hii ni nini? Unaona kwamba inasaidia kazi ya Mungu kwenda kwa kasi zaidi, ama bado pia ni changamoto kwa sababu imani pia potofu zitaibukia hapo hapo?
Hilo lililosema ndio sahihi kwamba kufungua kwa makanisa mengi tunafurahi kwamba injili inaenda kila mahali. Lakini shida pia ya makanisa mengi kila mahali kila mahali, mengine yanakuwa sio makanisa ya kweli. Inakuwa tu ni tu imani tu kwa mtu. Maana watu wengine wanafungua makanisa kwa sababu tu ametofautiana na mwenzake kwenye kanisa la awali ambalo lilikuwa ndilo anasali, basi anaamua jifungulie la kwake.
Yeah.
Ama anaona kama mwenzake hawaendani, kuna vitu hawakubaliani, ameshahubiri labda kanisani mara mbili tatu akajiona anaweza, anafungua kikanisa chake hata nyumbani wakiwa yeye na mke wake wanaendelea.
Yeah. Okay. Wakati unasoma darasa la kwanza mpaka la saba kule Mbozi, kuna vitu ulikuwa unafanya ukiwa shuleni hasa kwa uimbaji. Kumbukumbu gani ambayo unayo mpaka leo na unaifurahia sana?
Na mimi niliokoka nikiwa hilo la kwanza.
Darasa la kwanza.
Nikiwa nyumba la kwanza kabisa.
Oh.
Ya, ndo nilipookoka. Kwa nilikuwa nawashuhudia wanafunzi habari za kwenda mbinguni. Maana zamani tulikuwa tunashuhudia zaidi kwamba huwezi kwenda mbinguni bila kuokoka.
Yeah.
Na ili umpendeze Mungu lazima ukubali kuacha dhambi. Kwa hiyo mimi wakati huo nilikuwa nahubiria mpaka wanafunzi wenzangu. Ukienda kwenye kijiji nilichozaliwa, nilikosoma shule ya msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka la 7, utapata historia yangu kwenye shule niliyosoma, shule ya msingi Mlowo.
Mlowo.
Yeah. Nilikuwa nashuhudia sana wanafunzi habari njema kwamba ingawa walikuwa hawanielewi sana wakati huo, wokovu ndio ulikuwa unaanzaanza, sio kitu ambacho kila mtu anakielewa.
Yeah.
Lakini kilichotusaidia pia wakati huo, mtumishi wa Mungu, baba yetu, baba wa kiroho wa Tanzania, Moses Krora, alikuwa anakuja sana kwenye kijiji chetu kuhubiri Injili. Kwa hiyo ilikuwa inatusaidia kutupa ile nguvu, yani kwamba tushikilie Yesu.
Nguvu.
Yani kama alikuwa anagongea msumari hivi, ili tusaidia sana sisi, hasa mimi, kusimama kwenye msimamo wa kiroho. Yeah.
Okay. Siku moja kwenye mtandao wa kijamii uliandika palipo na Farao na Musa yuko hapo hapo. Ulikuwa unamaanisha nini?
Wewe unanifuatilia kumbe, eh? Palipo na Farao na Musa yuko hapo hapo, nilimaanisha wakati ule wa habari ya wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea Kanani, ina maana Farao alikuwa anawapinga sana wana wa Israeli ili wasitoke kule Misri utumwani kurudi kwenye nchi yao ya ahadi. Kwa hiyo sasa unapotafuta kuiona Kanani yako, au unapotafuta kupata mema, au unapotafuta kufikia hatima yako ambayo Mungu ndiye amekupangia, ujue na upinzani uko pale pale. Ndio maana nikasema palipo na Farao na Musa yupo hapo.
Na Farao na Musa yuko hapo hapo.
Yaani palipo na upinzani na mkombozi yuko hapo. Umeelewa? Maana Musa ndo alikuwa amehusika kuwakomboa wana wa Israeli. Ingawa hakuwakomboa yeye kama Musa, nyuma yake kulikuwa na Mungu ambaye anamtuma.
Yeah.
Na ukifuatilia historia ile, Musa alizaliwa nchini Misri mle. Historia ni ndefu, siwezi kuelezea kila kitu hapa, kwamba Musa alizaliwa Misri ni baada ya wale watoto wa Yakobo walipoenda kumfuata Yusufu kule, ndugu yao ambaye walishamtupa, walishamdampo, akaenda gerezani, baadaye akatoka, akapewa waziri mkuu kule Misri.
Yeah.
Njaa ilipokuja kule kwa kina Yakobo, ndipo wale ndugu zake Yakobo walivyomfuata ndugu yao kule, hawakujua, walienda kutafuta chakula kwa sababu nchi sehemu zote chakula kilikuwa hamna.
Yeah.
Lakini Misri kulikuwa na chakula. Na Misri kule msimamizi mkuu alikuwa ndio yule yule Yusufu ambaye ndio alimdampo, ambaye walimtupa, walijua alishakufa.
Yeah.
Unaona? Baadaye kwenye mwendo wa walivyofika pale kwenda kuulizia kuhusu chakula, wakahojiana sana na Yusufu, alijifanya hawafahamu. Baadaye akajitambulisha kwao, yani na katakata tu, akajitambulisha kwao.
Yeah.
Sasa kule akazaliwa Musa. Na wakati huo amezaliwa Musa ndio ilipotangazwa kwamba watoto wa kiume wauawe wote kwenye ule mji.
Yeah.
Sasa yule Musa alizaliwa katika ukoo wa Yakobo, ambapo sasa yule mamake Musa alienda kumweka kwenye kisafina. Historia ilikuwa hivyo, kwenye kisafina akamtupa kule kwenye kile kisafina, akasema kuliko nimwone mwanangu anavyouawa, acha nimweke kwenye kisafina.
Yeah.
Wakati huo pembeni kulikuwa na mdogo wake mwingine na mwanga, kaka yake huyu Musa au ndugu yake, sijui kama alikuwa mwanaume, sikumbuki vizuri, lakini alikuwa anachungulia kinachoendelea.
Yeah.
Ndio mtoto wa Farao alipokuja akaokota kile kisafina, akiwemo ndani Musa mle, wakati kidogo, unaona, alipookota akasema mimi huyu mtoto siwezi kumuua, nitamuita wa kwangu.
Yeah.
Kwa siri akawa anaijua mama wa Musa na kile kitoto kilikuwa kinachungulia kile kisafina kinavyoenda.
Na
Kwa kilipofika kule kile kisafina alivyokiokota yule, wakati anawaza sasa kitoto nitakileaje na nikichanga atakinyonyesha nani?
Yeah.
Yule mtoto akakimbia kwa yule aliyemwokota, akasema sikiliza, kuna mama namfahamu. Kumbe ni mama yake yule Musa. Namfahamu, anaweza kukunyonyeshea mtoto wako.
Yeah.
Alafu ni nani? Kwenda kumuonyesha ni mamake Musa. Kwa hiyo siri alikuwa anaijua huyu mtoto na mamake Musa.
Musa.
Kwa hiyo sasa Musa alizaliwa makusudi kwa ajili ya kulikomboa lile taifa la wana wa Israeli walipokuwa wanaishi Misri, ili warudi kwenye nchi yao ya ahadi. Kwa hiyo ndo niliposema palipo na Farao Pana Musa hapo hapo.
Yeah.
Ina maana Farao ndio alikuwa ni mpinzani kati ya wana wa Israeli na wa Misri.
Yes.
Alikuwa anawapinga wana wa Israeli, hakujua jinsi gani mzigo amewekewa ndani Musa wa kuwakomboa wale wana wa Israeli.
Yeah.
Kwa hiyo ukombozi ulitokea pamoja na kwamba kulikuwa na Farao. Namaanisha hivi sasa kwamba popote palipo na shetani mkubwa wa kukupinga wewe, hapo hapo na Yesu yupo wa kukuokoa wewe.
Amen.
Na kama si Yesu basi kuna mtu ambaye atakushika mkono.
Mm.
Kwenye kazi, kwa kawaida mkifanya kazi, ukiona kwamba labda kuna uadui mkubwa ambao upo hapo, ujue na ukombozi wako pia upo tu.
Mm.
Hata kama uoni kwamba nitatokaje.
Yeah.
Unaweza ukapigwa vita sana kazini, labda na bosi wako na nini, lakini kukupiga vita kwake haimaanishi kwamba ameua ile hatima yako.
Mm.
Kumbe saa nyingine anakupiga vita ili ukitoka pale utakapoelekea ukaenda kuchanua zaidi kuliko ungekaa pale ofisini. Kwa sio kila mapingamizi yanayokuja kumpinga mtu yanampinga tu kwa ajili ya kumharibu mtu.
Mm. Yeah.
Saa nyingine Mungu anatumia njia ya mtu kwa mfano ukipanga nyumba, ukikaa kwa mwenye nyumba akikuharasi sana, sijui kodi mara nini, matusi mengi, anakupa akili ya kwenda kutafuta kiwanja chako mwenyewe.
Yeah. Sure.
Utaweka hata chumba kamoja, lakini ndio akili inapopanuka zaidi.
Mm. Yeah. Wow. Kipindi ambacho mnaanza huduma waimbaji wa muziki wa Injili miaka 20 ama 30 na kurudi nyuma, mlikuwa mnasema kwamba ninyi mnafanya huduma sio kwa sababu ya kutafuta ama kupenda pesa. Kwa nini mliamua kuwa na aina hiyo ya maisha na sasa hivi kuna utofauti gani?
Nafikiri kwa mtazamo wangu mimi, tangu awali sisi waimbaji tuseme labda wa zamani au watumishi wa zamani, tukichukulia wote, yani wachungaji, jumlisha wainjilisti, wahubiri, walimu, inategemea na misingi ya mtu ya tangu alipoianza hiyo huduma yake.
Mm. Yeah. Mm.
Kuna ambao misingi yao alipoingia kwenye huduma hiyo aliambiwa huku kuna hela bwana, huku kuna kupiga hela, yani watu wanapo nini, ukiwa mwimbaji kwa anang'ang'ana, anafika kwenye ule uimbaji, hajaingia kwa sababu ameitwa na Mungu.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini naamini kwamba wote wengi walioitwa na Mungu hawafanyi huduma ili wapige hela. Wanafanya huduma kama huduma kwa sababu ni wito uko ndani. Kwa apate pesa asipate pesa, yeye atatumika tu. Kwa sababu asipotumika anahisi kama anadaiwa, anahisi kama ule mzigo aliokuwa nao ndani haujaisha. Na kadri maisha yalivyoendelea mpaka kufika hapa tulipofika sasa, kuna mawili.
Mm.
Kuna ambao wamebadilikia njiani kutaka pesa na zamani walikuwa hawako hivyo. Kwa nini?
Mm-hmm.
Kwa sababu pia hiyo nafasi ya kusema namtumikia Mungu haina shida hivyo iliwapelekea hata wachungaji wanaowaalika wanawachukulia wengine, sio wote, wanawachukulia vibaya.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta mtu umeenda umehudumu lakini hakuna ulichopewa. Kwa kusema sasa itakuwa kama mbaya mbaya.
Mm. Na hiyo mbaya. Mm.
Mimi mtu akiniita, akaunti yangu hii hapa,
Mm. Yeah.
weka hela kwanza nione nauli hapo ndio nije.
Mm. Naona advance kwanza hapo ndo nije.
Kwa wengine baadhi yao inaelekea ilifanyika kwa sababu hiyo, lakini wengine tu ni ile tu wamechukuliwa na ulimwengu wa baadhi ya watumishi ambao wao wamejiingiza tu kwenye utumishi huo bila kuitwa na Mungu, wameingia kama kutafuta hela.
Mm.
Kwa wanawarubuni wale wengine ambao wao walikuwa wamenyoka tu na Mungu na kwamba Mungu ataweza tu kunitunza hata kama sitadai chochote.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo wamerubuniwa na wale wataka pesa, wamejikuta na wao wameingia kwenye huo mkumbo.
Yeah. Mm. Okay.
Kwa kuna njia hizo mbili nilizokupa.
Mm.
Wameharibiwa na watu ambao walikuwa wanawaalika ambao hawawezi kuwatendea ilivyo sawa sawa.
Yeah. Mm.
Alafu wengine wameshawishiwa na wale watu ambao wanaona ukisema pesa ndio na. Kwa mfano hata wachungaji wengine ama mitume na manabii anakuambia kumuona mpaka utoe 200,000 ndio muonane ueleze mambo yako.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa unakuta yule mtume anakutana huku kwenye maisha tunakutana kwenye maeneo mengi.
Yeah.
Tunakutana makanisani, tunakutana misibani, tunakutana kwenye issue mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo mnapopiga piga story anakuambia hapana, mimi nafanya hivi na nikifanya hivi napata watu na nini na nini. Mwingine anashawishika na anakuta injili inamkolea, anaamua kuwa kama huyo mwenzake.
Mm. Okay. Vitu vitatu ambavyo sisi hatufahamu kuhusu wewe, haujai kueleza popote, leo kwa mara ya kwanza hapa.
Unatufahamisha
Kama kuna vitu ambavyo sijawahi kueleza, maana yake vinataka visielezwe.
ambavyo ungetamani watu wajue kuhusu wewe.
Sijui kama kuna nini ambacho hakijui, maana mimi nahisi kama vitu vyote wanavijua, si ni nini.
Okay.
Ila tu labda kama kuna ambao hawajui, wajue tu kwamba mimi nimeokoka, nimeamua 100% nataka kwenda mbinguni.
100% kabisa.
Nataka kwenda mbinguni. Nimeokoka, nampenda Yesu. Na pia naongea tu, vinaweza kuwa vingi of course. Na wao wamesema vitatu.
Yes. Yes.
Mimi ni mtumishi. Mimi sio msanii niseme. Usanii wengi wanatuita waimbaji wasanii. Hawana maana mbaya of course. Usanii ni kama mbunifu na nini, lakini usanii ulioitwa yani ile kama mwigizaji.
Yeah.
Mimi sio mwigizaji. Mimi yani niko nimenyoka na Yesu. Basi ndio hicho nilichotaka kueleza, sio vitu vingine ni kitu gani. Kwamba mimi pamoja kwamba ni mwimbaji, lakini bado ni mpambanaji.
Unapambana.
Bado napambana. Yaani siimbi tu afu niishie pabaya. Kwa sababu nikiimba tu nisubirie fungu la kupewa ndipo niweze kujikimu na maisha yangu, vitanishinda njiani.
Yeah.
Tulianzaga na matapes, hizi kanda za kawaida zetu zilikuwa zinauzwa sana, tunapata pesa.
Yeah.
Zikaja CD zikapita zikaisha, sasa hivi huwezi kumsikia mtu anatumia CD. Zikaja flash nazo ni kama hazieleweki, na zenyewe zinapita hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi napambana, natafuta njia nyingine za kuingiza kipato kwa ajili ya maisha yaweze kuendelea vizuri.
Okay.
Yeah.
Unafaidika na kazi ambazo umezifanya kwa maana ya albamu zako. Najua umetoa albamu kadhaa nyuma hapo na kulikuwa kuna wasambazaji miaka ile, kwa sababu sasa hivi nimeona baadhi ya waimbaji wa miaka kadhaa iliyopita wamekuwa wakijitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kulalamika kwamba wanatamani serikali pia ingilie kati waweze kupata haki zao, zimeshikiliwa mahali mahali ama wametumika miaka mingi lakini hawajafaidika na zile kazi zao. Bado nyimbo zinaendelea kuchezwa ama zinaendelea kutumika kwenye platform tofauti tofauti. Kwa upande wako wewe kama Neema Mwaipopo, ikoje hali?
Niliweza kupitia changamoto kama hizo za nyimbo zangu kuchukuliwa na watu wengine. Kwa mfano, wakati YouTube inaingia, sisi tulikuwa bado hatujafumbua macho bado. Tulikuwa tunategemea bado CDs, ama tuende mahali tualikwe tuimbe, tukishaimba tukimaliza upewe kafunga kadogo kale kakwambiwa asante kwa kufanya huduma yako, uishi hivyo. Wanaolalamika inawezekana kweli nyimbo zao ziko huko na zimeibiwa. Kwa mfano mimi nilifight. Ni mwaka jana tu ndo YouTube yangu nimeifufua ikiwa kama yangu. Lakini kote huko wamekulaga tu watu wengine.
Kwa kuna mtu alikuwa ameifungua
Walifungua, kwa mimi walifungua wengi ni wa Kenya. Watu mbalimbali yani, wengine YouTube, wengine si kwenye Msikiza, kwenye nini.
Okay. Yeah.
Unaona? Ingawa pia kuna kampuni ambayo bado ilikuwa mimi inaendelea kunilipa. Umeelewa? Sasa kule kila mmoja alikuwa anajichukulia nyimbo. Wakati tunatoa akili ya YouTube si mtandaoni, si kusambaza digital, sijui mdundo nini, ilikuwa haiko. Sasa wale walijimilikisha. Kwa hiyo imekuwa kazi jinsi ya kupata na kuweza kurudisha haki mikononi. Kwa mfano mimi ilibidi niende mahakamani Kenya, lakini nitafuta ndio wakaweza kuachia.
Yeah. Okay.
Bila hivyo ingekuwa ngumu.
Na hujawahi kuingia kwenye mkataba wowote wa wasambazaji?
Sikuwa nimeingia mkataba wote, no. Ila wao wakijimilikisha kule hawaachiki rahisi, kwa sababu ndipo wanapokulia pesa.
Kwa hiyo ulitokaje hapo sasa?
Nienda mahakamani. Baadaye wakaachia nyimbo zangu. Nienda mahakamani.
Na walikupa kiasi chochote kwa muda wote huo ambao?
Sikuwafuatilia. Sikuwafuatilia tena. Na nawafahamu lakini sikuona sababu, niliona nitajichosha. Lakini kitu kingine nafikiri hata wanaolalamika mitandaoni kwamba nyimbo zetu zinaibiwa kuna kitu wamechelewa. Kwa nini nasema wamechelewa? Miaka ya nyuma wakati tunapatapata tu hela uto twa CD jumlisha, ni kama mtu ulikuwa umejiwekeza kwenye vitu fulani vya kibiashara ama namna yoyote, kwa zile pesa tulikuwa tunapata hela sisi.
Yeah.
Mimi naamini wale waimbaji wa zamani, nimemsikia hata kakangu mwingine ameongea ongea humo, lakini Kama akili ingetumika mapema zamani, ungekuwa ushajichanua na kufungua biashara zako zingine kupitia zile pesa ambazo ulikuwa unapata wakati huo.
Yeah.
Kwa hiyo huku ungekuta unashughulikia tu taratibu mpaka unahakikisha unawini. Kwa sababu sasa ukijisema mtandaoni, mimi naona kama haileti shangwe. Sioni kama ni nzuri.
Tunawasaidiaje waimbaji wa sasa hivi ili wasije kuingia kwenye changamoto kama hiyo ya kwanza baadaye huko, hasa hasa kwenye eneo la kuwekeza, kujiwekeza, kwa sababu sasa hivi wako wanaopata pesa, mialiko imekuwa mingi, lakini hizi digital platform zinawapatia pesa. Unawashauri nini ili kuanza kujiwekeza sasa, kwa sababu kumekuwa kuna changamoto ya mwimbaji na uchumi?
Mimi sio kushauri tu wale wa zamani, wa sasa hivi.
Yeah.
Hata wa zamani kuna ambao ni wa zamani jina kwamba wa zamani anafahamika, lakini kuna vitu bado hawajavifanya.
Yeah.
Inabidi wafungue akili, yani wawe na kitu cha ufahamu wa ziada, wafanye maendeleo ambao wanajua kwamba hiki nikiwekeza hapa. Kuna vitu vingi vya kuwekeza na ukapata maisha yakawa hayakulemei kwenye utu uzima mpaka kuelekea uzee. Kuna kununua viwanja, maeneo, hasa hiyo ndo namba moja, kununua maeneo. Kuna kufanya kuwekeza kwenye shughuli ambazo unajua kwamba hapa nikiwekeza nitapata pesa. Unaweza yani pesa ambazo sisi tumezipata kupitia CD ni nyingi tu, ila tulitumia vibaya, tulikimbilia kwenye magari. Yaani waimbaji wengi wa zamani unakuta yani ukielezea habari za magari, ana gari au alikuwa na gari labda limeisha. Sasa gari ni zuri, linasaidia jinsi ya kukimbia hapa na pale, lakini sioni kama ni sawa kufikiria gari kabla hujafikiria kwamba unalala wapi.
Yeah.
Kitu cha kwanza unatakiwa ufikirie kwamba je, unalala wapi? Kwa sababu si sawa wewe unaitwa mwimbaji wa zamani alafu unatoa kodi kwa mwenye nyumba na hela yako kama ungeidunduliza ukawekeza mahali, au siku hizi kuna vitu vingi, kuna unaweza hela yako ukawekeza benki hasa ukiwa na malengo kwamba hii pesa nataka nije nijenge hata chumba kimoja na sebule cha kwako ambacho unajua kwamba haya maisha yangu yataendelea baadaye, nitahitaji kwamba ni pano.
Yeah. Yes.
Ukishakuwa na mahali pa kukaa ni rahisi sasa kukimbizana na vitu vingine huku na huku.
Yeah.
Sasa una pa kukaa, kodi ya nyumba inakusubiri, utazaa watoto watahitaji ada ya shule. Ndugu na sisi tumeshazoea kuwa na extended family.
Yeah.
Ndugu sijui kaka, dada, mzazi kule nyumbani atahitaji umhudumie kwa mambo ya hapa na pale. Utaweza wapi? Umekimbilia kwenye starehe za magari.
Inakuwa ni ngumu.
Inakuwa ni ngumu.
Kwa hiyo unaona kuna haja ya kuwa na makongamano ama semina za kuwasaidia waimbaji kuwa na matumizi mazuri ya kifedha, lakini pia kujipanga kiuchumi ili wasifanye huduma katika maumivu makali.
Haja ipo, ingawa sina uhakika wa waimbaji kufika.
Kwa nini?
Waimbaji wengi wakisikiaga semina hawaendi.
Shida ni nini?
Sijui ndo kujua sana, sielewi shida. Labda ni kujua sana. Siwezi kuwasemea.
Mm.
Siwezi kuwasemea, ila ingekuwa nzuri sana kama tungekuwa tunapata hizo semina, zingetusaidia kuelimika na kujua kwamba maisha yetu baadaye tutayaendesha vipi.
Yeah. Mm.
Ujuaji mwingi nao sio mzuri wakati mwingine. Sio mzuri kwa sababu kuna vitu vingine, yani mtu alivyoumbwa na alivyozaliwa, huwezi kujua kila kitu.
Mm. Yeah.
Kuna kitu wewe unakijua mimi sikijui. Sasa unapokutana na walimu wa masomo kama hayo ya kufundisha juu ya uchumi, kufundisha juu ya matumizi ya fedha, kufundisha juu ya masuala ya jinsi gani ya kujiwezesha kuweza kujiendesha na maisha yako, ingekuwa nzuri sana ili upate elimu.
Mm. Mm. Yeah.
Elimu kisha ingia, ndio maana tunapelekwa shuleni tangu tukiwa wadogo mpaka huko mbele huko.
Mm.
Kwa nini? Wanataka kumsindilia mtu ajue maisha ni nini, vitu vingi avijue kupitia hiyo shule.
Yeah. Mm.
Sasa unaweza ukakua kichwa lakini usikue akili. Yaani ukawa mtu ukionekana umesimama lakini akili haifanyi kazi.
Mm.
Na mtu kikosa akili manake umekosa mwelekeo, umekosa mwendo, umekosa jinsi gani unaenenda, unapita wapi.
Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri watu kuanzia waimbaji mpaka watumishi wengine, tukisikia semina mahali inafundisha kuhusu mambo ya uchumi, inafundisha kuhusu mambo ya kiroho, tuwe wepesi wa kwenda.
Mm.
Lakini sasa watu wengi Wamekuwa kama, nafikiri pia na mitandao, labda wameona kila kitu sikipo kwenye mtandao bwana, nitajifunza tu.
Mm. Yeah, yeah.
Ni tofauti kujifunza kwenye mtandao na kwenda kukaa na wenzio kujumuika, kwa sababu kule utakapojumuika na wenzio utafundishwa ndio na mwalimu, lakini utakutana na watu wawili watatu, mtaongea, mtapiga story kwamba mimi nafanyaga hivi, kumbe unachukua elimu kupitia hapo.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Network pale.
Yeah, inakuwa unaunganisha mambo.
Mm. Mm-hmm.
Nipe namba yako na mimi nitaulizia kitu fulani.
Yeah.
Unaona?
Okay. Ni jambo gani ambalo limewahi kukuumiza sana katika maisha yako na kuna namna ambavyo ulitoka kwenye hilo jambo ukapona? Ulitumia njia gani ya kupona haraka kwa msaada wa mtu mwingine ambaye anakutazama, ambaye anapitia jambo ambalo limemuumiza sana?
Mimi nimepitia mengi.
Mm.
Sasa siwezi kusema sijui ni jambo gani.
Kuna moja ambalo hilo lilikukamata sana.
Shanikamata mengi. Sema tu ni hivi.
Yeah, come on.
Ya kunikamata ni mengi.
Mm.
Na katika mwendo wa maisha tunapitia mambo mengi.
Yes.
Of course siwezi kuselect kwamba ni hiki, ni hiki, ni hiki, lakini ni mengi.
Mm. Mm.
Ila tu labda naweza kusema kwamba katika mambo ya mtu anapopitia, hebu mtu jiundie moyo wa ziada wa ndani.
Yeah. Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, jambo lolote unapotendewa na mtu halikuumizi mwili, sio kisu cha kuchoma mwili.
Mm.
Lile jambo linakuwa kisu cha kuchoma moyo. Na moyo ukishachomwa, manake mifupa inakosa nguvu, manake akili inakosa nguvu.
Mm.
Mambo yanayoumiza yanatangulia kwenda kugonga kwenye moyo, na jambo likigonga moyo, huku kwingine kote hakuna matunda.
Mm.
Yaani unakosa nguvu ya kufanya chochote unachotakiwa kufanya.
Yeah.
Sasa naposema jiundie moyo mwingine, yani jiundie kimbilio, jiundie akili ya kwamba ndiyo nimeumizwa, ni sawa, hili jambo limefika hapo, lakini litapita.
Mm.
Yaani usikalie kwenye jambo moja, unalala unaamka, unashika kichwa, unakanda kichwa na maji, unatafuta barafu, unakanda, sijui moyo na, haiwezekani. Wewe mwenyewe lazima uunde ndani kwamba nimesema hivi, jaribu lolote linaponipata lifike, lakini lipite.
Mm. Yeah.
Moyo wangu naupa na Biblia inasema hivi, linda sana moyo wako kuliko vyote unavyoweza kuvilinda.
Mm.
Maana huko kwenye moyo ndiko kwenye chemi chemi ya uzima.
Yeah.
Yaani moyoni ukishaumia hakuna kitu chochote. Yaani uzima wa mtu, nafikiri Mungu alivyosema ndiko chemi chemi za uzima zitokako. Hakumaanisha uzima wa kupumua.
Mm.
Alimaanisha uzima wa mtu, yani wa mtu kuwa hai, akili kuwa hai, kimatendo kuwa hai, ili kitu uwe active kwa kitu chochote kimbizani, lazima kwenye moyo kuwe fresh.
Oh yeah. Mm. Mm. Yes.
Moyo ukiumizwa hata hapa ukai mbona?
Mm.
Hivyo.
Oh, wow. Sasa inabidi tukuwa tunakupa semina za kufundisha.
Hapana. Mimi sio mwalimu. Mimi sio mwalimu, lakini huwa naongea tu with experience nilionayo.
Mm. Okay. Una watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Watoto wako kuna ambaye unaona kabisa kwamba ameshadaka kipaji ama umeona kabisa kwamba ana talanta ya uimbaji, au wao wanaendelea tu na mambo mengine?
Watoto wangu wote wana vipawa tofauti tofauti.
Okay.
Wote wana vipawa kwenye section zao.
Mm-hmm.
Yeah. Huyu mdogo yeye naona anaimba kama mimi, ana uwezo wa kuimba kama mimi.
Mm. Mm. Okay.
Ingawa sasa bado yuko shuleni, yuko chuo kikuu, anasoma Nairobi.
Oh. Mm-hmm. Mm.
Yeah, Kenyatta University.
Okay.
Amemaliza juzi tu hapa mwezi wa pili.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay. Sawa. Kama mama, una ushauri gani ama unaonaje malezi ya watoto ambayo yanafanywa na wazazi wa kizazi hiki chetu sisi sasa hizi? Kuna binti ameolewa au kijana ameoa hivi karibuni, wamebahatika kupata watoto. Unazungumziaje malezi? Unaridhika na malezi ya sasa hivi ya wazazi wanavyolea watoto wao?
Wazazi wamegawanyika. Kuna wazazi wanalea watoto wao vizuri tu, labda awe ni mtoto tu hataki kusikiliza mzazi. Lakini pia kuna wazazi ambao wameingia kuwalea watoto kidigitali sana.
Mm.
Yani mtoto anamwachia tu, mtoto yuko darasa la 5 anampa simu.
Na wakati simu hizi zinaweza kumharibu mtoto. Walimu wamesema watoto wasije na simu shuleni, na shangaa simu nyingi zinakamatwa tu mashuleni.
Mm. Yeah.
Shida inakuwa sio watoto saa nyingine, shida ni wazazi wanawapa simu.
Mm.
Akimpa simu hafuatilii kwamba yule mtoto ile simu aliiacha nyumbani ama aliondoka nayo shuleni.
Mm.
Mtoto anaondoka nayo shuleni. Kwa hiyo wazazi, siwezi kuwafundisha mimi wazazi jinsi ya kulea mtoto. Kila mzazi alipozaa ilimaanishwa kwamba ana uwezo wa kulea.
Mm.
Ndio maana unaitwa baba, ndio maana unaitwa mama. Kwa hiyo leo nikisema nianze kusema wazazi mwe mnafanya hivi, nitakosea.
Mm.
Maana watasema mimi naonekana kama ndo naijua kuliko wazazi wengine.
Mm.
Ila Biblia tu iko wazi. Imesema mlee mtoto katika njia impasayo. Kwa wazazi tu stick tu na ile Biblia, tuende kwenye neno kwamba Biblia imesema tuwalee watoto wetu katika njia iwapasayo.
Mm.
Na mara nyingi watoto wakifanya kitu wanaiga kwa wazazi wao.
Mm.
Zamani ilikuwa mtoto wa mzazi mmoja ni mtoto wa wazazi wote walioko huko. Mtoto ukimwona njiani anakosea, mimi na uwezo wa kuchukua kiboko nikamchapa mtoto wa jirani, tena bila kuwa na tashwishi moyoni. Lakini wazazi wa leo, ukimwona mtoto anaharibu njiani unataka kumchapa, utapelekwa mpaka polisi.
Mm.
Hata fikiri kwamba ulikuwa na mwadhibu kwa sababu ya kile alichokuwa nakifanya sio kizuri.
Yeah.
Atasema umepewa ruhusa na nani kumchapa mwanangu? Kwanza mimi sichapaki mwanangu. Sasa ulimwengu wa sasa umebadilika, sio kama ule wa zamani. Kwa hiyo mtoto akiona hivyo anatetewa namna hiyo, basi watoto wanakuwa wamelelewa katika njia isiyowapasa.
Mm.
Kwa hiyo unakuta wanafuata vile wazazi wanavyokuwa. Kwa hiyo sasa mimi nimewambia tu wazazi kwamba tufuate njia ile aliyosema Yesu, tuwalee watoto katika njia ipasayo. Yaani kama mtoto ni kuharibika, aharibike kwa sababu ameamua mwenyewe kuharibika.
Mm.
Ila sisi tutimize ule wajibu ambao Mungu yeye alitupa jinsi ya kuwalea watoto.
Mhm.
Kwa sisi tunafanya kwa sehemu yetu, hata Mungu ndivyo alivyo. Mungu amesema chagueni hivi leo mtakayemtumikia.
Yeah.
Kama ukitaka kumtumikia Kaisari sawa. Ukitaka kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu. Lakini mimi nawashauri kwamba umtumikie Mungu aliye hai.
Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Mungu anapokushauri hakulazimishi. Ni wewe kuamua ufuate hiyo njia ya Mungu ama ufuate njia nyingine isiyo sahihi.
Mm.
Na Mungu hatakuja kukushika shati unapoenda kule. Yeye amekuwekea uzima na mauti, chagua mwenyewe.
Yeah.
Ukitaka kwenda uzimani ni wewe, ukitaka kwenda mautini ni wewe. Kwa hiyo Mungu hawezi kukufuatilia na kiboko kule ulikokwenda kwamba umeenda kuharibu basi nikufuatilie. Kwa ukipotea ni wewe umepotea. Kwa ndivyo ilivyo hata kwa mzazi.
Yeah.
Lea mtoto kwa kadri unavyoweza katika njia impasayo kama neno la Mungu linavyosema. Akiamua kupotea apotee, kwa sababu ni yeye ameamua kupotea mwenyewe.
Mm.
Na wewe utakachofuatilia sana sana ni kufuatilia na kumuombea tu kwamba Mungu mrudishe. Basi.
Okay. Umekuwa mwalimu lakini pia na mwimbaji wa kwaya ya New Life in Christ Tabata kupitia nyimbo Sipati Picha na nyimbo nyingine. Nini ambacho unaona kinakwamisha kwaya zetu nyingi nchini Tanzania kuto kufanya vizuri kwa sasa?
Okay, zamani kwaya nyingi zilifanya vizuri. Nafikiri sina uhakika wa kwamba nitakachokiongea basi ndicho chenyewe. Asilimia kubwa ya kwaya nyingi zinakwama kwa sasa kwa sababu pia kwanza vifaa, sijui vyombo vinavyotakiwa kuwepo vya muziki, hiyo ni namba moja, kwamba yani vifaa vinavyotakiwa kuwepo kwa ajili ya kufanyia kwaya, yani kuanzia vinanda, maspika, manini, kuona kwa uwezo wa kuvinunua vile ili waweze kufanyia hiyo kazi na kwa hamna.
Mm. Mm.
Namba mbili nyingine, wanakwaya wana move. Leo ulikuwa na waimbaji wa kwaya hivi wazuri, kesho ameolewa ameenda Moshi, mlikuwa naye Dar es Salaam kwenye kwaya, mwingine ametoka ameenda Shinyanga, mwingine ametoka.
Mm. Mm.
Kwa unakuta kwa mfano leo ukifuatilia kwaya ya Kinondoni Revival ni watu wapya.
Mm.
Wale wakina zamani wakina Rebecca kina nini, watu washachomoka wameenda, na kila mtu anatafuta maisha kwa njia. Kwa unakuta kwaya nyingi zinaondoka kwa sababu tayari wale waliokuwa wameweka kama nguzo walioshikilia Wameisha kuwa tena na maono mengine.
Yeah. Mm.
Yeah. Wamehama mazingira.
Yeah. Yeah.
Kwa hazifi kwa sababu watu hawana Roho Mtakatifu, hapana. Zinakufa kwa sababu wale ambao walikuwa ndo washikiliaji wamebadilisha position.
Mm.
Yeah.
Okay. Tuzungumzie ishu ya waimbaji wa muziki wa Injili nchini Tanzania wa kike. Mmekuwa mkipigwa sana kwenye mitandao na kwenye mambo mengine, lakini sasa hivi tunaona kote kote kwenye engo ya ndoa, na nataka leo kusikia kutoka kwako, uzungumze kama mama, hivi inakuwa ni nini? Kwa sababu wengi, baadhi imekuwa watu wakisema waimbaji wa gospel kwa nini wanaachana, kwa nini wanaachana, kwa nini ndoa zinavunjika? Shida inakuwa ni nini? Shida inakuwa ni mtu aliyemuoa ama kuolewa naye, ama shida inakuwa ni kwa mwimbaji yeye mwenyewe binafsi?
Naweza kuongelea engo kadhaa kwa sababu pia ni mimi ni mmojawapo wa niliyepitia katika maeneo hayo, naelewa.
Mm.
Katika tathmini yangu niliyoifanya, uimbaji ni kitu kilicho ndani, kipawa kilichowekwa ndani ya mwimbaji anaitwa wa kike. Ni kipawa kikubwa sana ambacho ili kiweze kwenda sawa sawa lazima kiwe kishikiliwe. Moja, kishikiliwe na Yesu mwenyewe. Pili, kishikiliwe na yule mbeba maono ambaye ndio mimi sasa. Tatu, kishikiliwe na mwenzi wake ambaye ndio mtu wa karibu. Kwa hawa ni watu watatu ambao wanatakiwa washikilie ile nafasi.
Mm.
Wakicheza vibaya hawa watu watatu kwenye kushikilia hiyo huduma, ndio mambo yanayotokea yaliyo tofauti. Mimi nilipoitwa nimeitwa peke yangu.
Mm.
Na uimbaji ni wito ambao kila mtu anaitwa peke yake na anaitwa na Mungu aliye hai. Na kama nimeitwa na Mungu aliye hai, natakiwa kumtii Mungu aliyeniita. Neema, utapita hapa na hapa na hapa na hapa katika kunitumikia. Ninapoongeza ndoa, ninaongeza baba mwingine ambaye huyu baba anatakiwa abebe kile kilichoko ndani yangu.
Mm.
Sasa shida inayotokeaga, kwa nini ndoa za wadada wengi ndo mnaona kama ni zinaleta shida? Kwa sababu mume ni kichwa na mume anakuja na amri zake pale. Wewe ni mke wangu, nitakachosema ndo utakachofanya. Yesu anasema wewe ni mwanangu, ni mtumishi wangu, nitakachosema utakifanya kulingana na vile ninavyokuelekeza. Sasa unakuta hivi vitu vinakinzana. Yesu anataka nifanye hivi, mume anataka nifanye hivi. Niko katikati ya mabwana wawili wanaogombana.
Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Hapa katikati kuna huduma ambayo iko na mimi, nimepewa mimi. Kulia kuna Yesu, kushoto kuna mume. Ili niwe salama, natakiwa niwe karibu na huku, niwe karibu na huku. Huyu akigongana na huyu, mimi sitaenda.
Mm.
Na mimi siwezi kumtii sana huyu kama endapo atakuwa ananiharibia kwa huyu. Huyu ndio Yesu, huyu ndiye mume.
Mm.
Kwa hiyo wanaume wengi tunapokuwa tumeolewa, alafu unapokuwa mtumishi, wanadhani kwa sababu unapewa jina, unakuwa maarufu, unakutana na watu wengi, mambo mengi.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa unakuwa ukiwa maarufu unaelewa mwenyewe kwamba watu wanakushangilia, wanakushabikia.
Mm.
Automatically ile sifa inavyokuwa juu, wanaume wameumbwa kwamba wao ni vichwa, wanaongoze kwa kila kitu. Kwa mwanaume anapoona kama anasifiwa sana, kichwani asipokaa sawa na Yesu atahisi kama yeye anakuwa duni kwa sababu mimi nasifiwa.
Mm.
Ndo yani nakufungulia leo ndo ujue kwamba mimi naongea sasa kiroho.
Mm. Come on.
Siongei ile wanaosema waimbaji wanadharau waume zao wakiwaga wamepata nini nini.
Mm.
Kuna kitu hawakijui ambacho naweza kuongea leo.
Mm.
Hicho kitu wasichokijua, hawajui kwamba huyu mwanamke anagombewa na wanaume wawili tofauti. Mwanaume Yesu na mwanaume mwanaume.
Mm.
Huyu mwanaume lazima amjue mwanaume huyu alichoweka ndani yangu kinataka nini.
Okay.
Asipojua atakazana tu kusema ananidharau siku hizi. Sasa mimi natakiwa nisikilize kote kote, nikae hapo katikati, nimtii mume wangu, lakini nimtii Kristo aliyenipa huduma ndani yangu.
Mm.
Mume akiniharibia kwa huyu mzee aliyeniita namba moja,
Mm.
sitaenda.
Kuna waimbaji hatuwataji tu, walianza na huduma zao, ndoa ziliua huduma.
Yeah. Mm.
Ukiona si tumechomoka namna hii, hatukutaka tukuue kile cha Yesu. Na sio kwa wengi wana tafsiri mengi, wenye kutuita malaya sana, wametoa kila majina humo ndani, lakini hawajui siri iliyopo hapo katikati.
Mm. Mm.
Kuna waimbaji tunawatambua kabisa wapo, ila huduma haziendelei, ila yuko na mume.
Mm. Huduma imekufa.
Huduma imekufa, ila mume yuko naye.
Mm.
Sasa ni mawili, uue huduma ubaki na mume,
Au
au ukae na huduma ubaki na Yesu.
mm.
Kwa hiyo sasa, kama mwanaume hatakuwa na Yesu, hata himili kile kishindo cha mimi kusifiwa sifiwa, kupendwa pendwa. Maana unaweza kukutana tu na jamaa humo njiani, yani alikuwa anakupenda na kusikia akakuhagi nga, afu jamaa yuko pembeni.
Mm. Yeah.
Eh?
Mm.
Unabeba.
Jamaa anaangalia kwanza, huyu nani huyu?
Jamaa anaangalia unani.
Eh.
Na wetu sasa ni umaarufu sasa, utafanya nini Neema?
Mm. Haukwepeki.
Umekutana na mwanaume lilikuwa halina hila moyoni, wala hana hayo anayowaza ule jamaa kwamba labda nakupenda kiaina fulani.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Yani ni ule tu nyimbo zako zilimbariki, alikupenda sana. Anaambiwa Neema Mwaipopo huyo hapa.
Mm.
He? Upendo huyo hapa. Sijui nani huyo hapa. Anasikia tu kukua, hatajua kuna mwanaume nani yuko pembeni huko, ila yeye tu amefurahia kukuona.
Mm. Mm. Yeah.
Hiyo moja. Lingine, mnaweza mkalala, mtu akapiga simu hata usiku.
Mm.
Mwanaume amelemewa na mzigo huko, analia na machozi, si ametendwa na nani huko.
Yeah.
Wewe anakuona ni mwimbaji, lakini ni mtumishi.
Mm-hmm.
Na kama ni mtumishi, anali mzigo, yani uimbaji ni utumishi kamili.
Yeah.
Sasa unakuta katikati ya usiku, krrrr, jamaa yuko pembeni, halo, sauti ya mwanaume.
Mm. Mm. Pamoto hapo.
Si pamoto hapo?
Yeah.
Sauti ya mwanaume. Halo, nani? Dada, samahani, mimi naitwa fulani. Kwa kweli nyimbo zako nilikuwa nasikiza wimbo hapa.
Mm.
Analia machozi. Huyu sasa, huyu jamaa huyu sasa. Huyu jamaa huyu.
Ni nani huyo?
Nani huyo?
Mm.
Utajaribu kujieleza. Mimi simjui huyu.
Mm.
Hapana, mnajuana. Sasa hivi hebu tuende kwenye kisa fulani.
Kwa nini upige saa hizi? Mm.
Unamkumbuka Osinachi?
Eh, ndio, yeah.
Si unamkumbuka Osinachi?
Yes, no Nigeria.
Ukimwona Osinachi, hata kama hujasoma shule, hata kama hauna spirit ya kuangalia mtu na ukamjua kwa haraka, unaweza kufikiri yule dada kweli alikuwa anamtendea vibaya kiasi cha mume wake kumpiga mpaka kumuua.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ni hizo hizo issue za kuto huyu mume anayekuoa asiwe na ushirika mzuri na huyu mwanaume aliyekuita.
Mm.
Lazima uwe na ushirika, lazima anayekuoa awe na ushirika mzuri na Yesu. Akiwa na ushirika mzuri na Yesu, Yesu atamuelekeza jinsi gani ya kunibeba mimi ambaye niko hapa katikati, ambaye ninatumikia mabwana wawili, Bwana mume na Bwana Yesu.
Okay. Mm. Mm-hmm.
Mimi nitaitwa, nitapigiwa simu, tunakuhitaji Karagwe, uje utuhudumie, umetubariki sana.
Mm.
Mwanaume anakuambia utaenda pale ninapotaka mimi uende,
Na sio kule ambako unatakiwa kahudumu.
sio kule wewe unaitwa itwa tu unataka kwenda.
Mm.
Na ukumbuke huduma iliyo ndani ya mtu ni kitu cha Roho Mtakatifu, ni kitu alichopewa mtu akiishi na akitumikie kwa ulinzi wa Yesu Kristo.
Yeah. Mm. Yeah.
Na mimi niliyeitwa kwenye huu uimbaji ninazungumza na Yesu, na Yesu kuna mambo ananiambia hili acha, hili fanya.
Mm.
Sasa imagine Yesu ananiambia nenda Karagwe, kuna watu wangu ambao nimewapanga ukawahudumie na wapone kupitia wewe.
Yeah. Mm.
Anatokea jamaa aliyelipa mahali hapa,
Analinda himaya yake.
anakwambia mimi sitaki uende Karagwe.
Mm.
Unahisi ndoa itakuwa na usalama?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Hiyo ndio issue nayoijua mimi.
Mm.
Lakini pia siwezi kusema basi ndoa zote za wadada waimbaji zilizovunjika zilivunjika kwa ajili ya hiki kitu ninachokisema.
Yeah.
Labda yumkini, siwezi kusema ni ana na yumkini kuna zingine tu ni hizo wanazodai mtandaoni kwamba jeuri si nini nini.
Mm. Yeah.
Lakini najua hiki kitu nimetaka kuwatazamisha pia watu wajue kwamba kuna vitu kama hivi vinavyosababisha itokee.
Mm-hmm.
Na si kwamba waimbaji wanaume ndio hawapati shida, ndio kuna ambao hawajaachana.
Hawapiti kwa. Mm.
Hii imedondokea tu kwamba sisi ndio tunasemwa, lakini wapo wa kiume pia wenye shida, ila wao hawasemwi.
Yeah.
Au ni wataje?
Washikilie.
Ni washikilie, si wataji. Wapo, ila sasa washachukulia kwamba sisi ni malaya.
Hiyo kweli.
Ingawa japo kuna, na pia sio waimbaji tu, kuna wainjilisti, kuna wachungaji kimya kimya wameachana hivyo.
Ni kweli.
Kwa ndio hivyo, anayenichukua mimi akubali kubeba nilichobeba na kukubaliana na huyu aliyenipa maagizo.
Kwa hiyo kwanza lazima kuwe kuna mazungumzo ya kina. Kama mtu anakuja sasa kumchumbia mwimbaji au mtumishi yeyote, si ndio?
Kumchumbia mtu. Hayo ya kina huwa yapo, sio kwamba hayakosekani. Yanakuwaga yapo wakati huo, ndio mtu anataka kitu, ni ndio mzee. Mimi nataka utakuwa unaniruhusu? Ndio. Mimi sasa unajua tena kuna wakati nitakuwa nasafiri sawa. Mimi hamna shida. Ngoja ufike. Ngoja ufike. Ukifika sasa ndo moto unawaka.
Kibao kimegeuka.
Yaani hiyo shida ya ile sifa ambayo sisi tunakuwa nayo ya kupendwa pendwa na kuhitajiwa kila mahali, mwanaume anajihisi duni.
Yeah.
Hiyo ni mbaya sana. Yaani wanaume anajihisi duni, anajihisi kama wewe ilivyowekwa duniani kwamba mwanaume awe juu. Sasa ninaposifiwa mimi, automatically anaona kwamba yani mume wangu, mke wangu anakuwa kama yeye amenizidi. Kwa shetani akimruhusu shetani pale kwamba yani yeye anaonekana yeye si nini nini. Kwa hapo hapo ndo inapatikana nafasi ya kunifanyaje? Ya kuniona kama mimi, kuniminya kama, yani anafikiri kule kuniminyaminya ndo kunipunguzia ile nguvu ya kupendwa.
Ya kukuminya.
Lakini wapo wanaume wazuri ambao wamekaa na wake zao waimbaji na wamelea huduma zao.
Yeah.
Mfano Mas Masika wa Kenya, mme wake anajua kuilea huduma. Yani wanaume wote wa waimbaji walio waimbaji wasikie. Mme wake yule, mme wa yule dada anajua kuibeba ile huduma yake mpaka utapenda.
Yeah.
Basi waige mfano kwa huyo mmoja nimemtaja, na wengine wapo, lakini siwezi kutaja wote, siwezi kumaliza.
Oh yeah.
Yeah.
Umeshawahi kujutia, kufikia kipindi cha kujutia kuwa maarufu?
Mimi sijuti, sijawahi, kwa sababu nafurahia. Kwanza namshukuru Mungu kunipa hii nafasi.
Okay.
Mimi sijawahi kujutia, hainisumbui. Na ingekuwa nimeutafuta kwa kusoma, kufaiti, kutoa hela, kwenda mashuleni, sawa.
Yeah.
Lakini kitu ambacho Mungu tu amenipa, alinipenda. Yaani watu wengi wana sauti, wengine anaweza hata kuimba kuliko mimi, lakini hajawapa ile kujulikana. Mimi kama ametaka nijulikane, ana sababu. Na mimi nafurahia hii nafasi. Mimi hainipi kujuta. Inanipa tu kumpenda Mungu zaidi na kufurahia basi.
Alright. Hii ni Live on Live na John Pazia. Leo tuko na Mama Neema Mwaipopo. So, nataka kufahamu kitu kingine. Tuzungumzie swala la matabaka kwenye huduma kwa ujumla. Imeonekana kama kuna matabaka hapa. Waimbaji kuna matabaka, wachungaji nao kuna matabaka, si wainjilisti kuna matabaka. Kwenye bracket hiyo matabaka. Nini hichi matabaka kwa maana ya unakuta hawa zamani kulikuwa mnafanya playback wengi, alafu kukaja kizazi cha live sijui, alafu kuna hawa sasa hivi wa live recording yao.
Ukisema matabako naona maanisha.
Ni kama hawa kama wamejitenga, yani wana kigrupu chao. Nyinyi wa zamani pia mna kama kigrupu chenu, yani mnapeana mialiko nyinyi kwa nyinyi, yani kumekuwa hatu ule umoja kwa pamoja, yani kwamba tunasema jamani, hili ni jambo letu pamoja, hii huduma Yesu ametuachia umoja, lakini ni kama kila mtu anapita kivyake, kila mtu anabaki mimi ni mimi, mimi ni mimi. Hili unalizungumziaje?
Ukiongelea hivyo, mimi naweza kufananisha na viwanda vya uzalishaji.
Okay.
Waimbaji wa zamani wana uzalishaji wao wa tofauti. Wote ni wazalishaji. Wale wa live nao ni wazalishaji. Wale wa live wanawalisha watu na sisi tunawalisha watu kwa njia hiyo. Na watu wenyewe tunaowalisha, kuna wanaopenda live, kuna wanaopenda hizi design zetu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwa na migongano, yani sio kwa nini matabaka.
Sasa kwa nini inatajwa kama hamna umoja? Ni kweli waimbaji hamna umoja?
Tunamojeka wapi hapo? Kwa sababu wewe unaimba mpaka wakute watu hapo. Mimi nakata mtaa, naweza kwenda msituni nikaimba.
Naweza kaenda kwenye mkutano nikaimba. Wewe wa live useti vyombo vyako mahali hivi kai vyote full pamoja na watu wajipange hapo na nini, mnaimba hapo. Hatukutani sisi. Hatukutani hapo. Au ulitaka kwamba tuunde bondi ya vipi sasa hapa?
Ule umoja tunaozungumzia, umoja tunasema waimbaji kuwa na umoja. Inaonekana
Sasa wale ni live ni kama choirs.
umoja unaenda kwenye maeneo mengi zaidi, sio tu kwenye uimbaji, lakini ile kuwa wamoja kama watumishi wa pamoja, kwa sababu mtu mmoja alisema kwamba ni ngumu waimbaji ulisema hapa kwamba ni ngumu waimbaji kuwaweka pamoja.
Kama
Ukiitisha jamani, tukutane tuzungumze mambo haya kuhusu huduma zetu, tunaendaje, haya yaliyotokea tunawezaje kuyaepuka zaidi na zaidi, wanaokuja mda ni watatu, wanne, watano. Hii inatafsiri kwamba ninyi kwa ninyi hamna umoja.
sio tafsiri hiyo. Inaweza kuwa hiyo ni mojawapo, lakini mchango wake ni kidogo tu, kwamba hamna moja.
Okay.
Labda wengine anakuwa wako busy, lakini wengine hawachukulii umuhimu. Sio kwamba kwa sababu basi umeita kitu fulani kwamba waimbaji tukutane utasema hamna umoja kwa sababu hiyo. Saa nyingine tu ni hulka ya mtu, kiasi kwamba hata semina, mbona zinakuwepo semina za kina Mwakasege hapa, zinakuwepo semina za neno la Mungu za watumishi, waimbaji waoni. Kwa sio issue ya kwamba eti basi labda kwa sababu ya mgongano wa waimbaji, kwa unakuta ni mtu mwenyewe ndani yake amejiundia, naona umuhimu wa kile kitu kukifuata. Mbona watu wakisikia Yanga na Simba wanaenda? Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ina maana mtu ni mtu binafsi, anapenda nini, anaona, anafikiri akienda wapi ndo atalishwa, atashiba.
Yeah.
Na mimi pia ukiniambia labda niende kwenye kufanya umoja na wale wa live, kule siendi kuimba, labda niende kawasikilize tu wale wengine. Na si kwamba eti sisi waimbaji wale wa kizazi kile hatuwezi kufanya vile wanavyovifanya.
Yeah.
Tukiweko hapo tunaweza, hatujaamua tu na sisi.
Mko vizuri.
Na kwa sababu tulishazoelea sisi kuvaa mtindo huo, kwa hiyo huwezi kutufanya sisi tukavaa vimodo kama wanaovaa wa sasa hivi. Na nimeweka utofauti huo kwamba kila mmoja ana play kwenye sehemu yake sawa sawa na jinsi alivyoitwa.
Okay.
Wenzetu wale live wanafanya vizuri tu, vizuri sana. Lakini sasa wao ndio ulimwengu ulivyozidi kwenda, kwa sababu huwezi kuniambia mjengo wa nyumba ya kizamani basi ulete ujenge saizi.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini huwezi kumzuia mjenzi kwamba usijenge wa kizamani kwa sababu kuna ya kisasa iko hapa. Kama mjenzi anapenda ule mjengo wake wa zamani atajenga kulingana na vile anavyopenda. Ndio maana nasema hivi, sijui unatafuta umoja ili tufanye nini kwenye huo umoja wetu? Ili tukutane, ili tufanyaje? Yani kati ya wale wa live na sisi wale wa zamani. Unataka umoja ili tufanye nini? Maana wale wako tofauti na sisi tuko tofauti. Wote tunamtukuza Bwana katika vitengo tofauti. Hata kwenye familia watoto wanazaliwaga tofauti, kila mmoja na kipawa chake.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kusema kwamba huyu sio mtoto wangu kwa sababu kuna mmoja atachukua yule babake alivyokuwa. Kama alikuwa fundi seremala atachukua kile kipawa cha babake, lakini mwingine atakuwa daktari huko, mwingine atakuwa sijui nani. Kwa hiyo huwezi kusema basi sio watoto wa baba mmoja kwa sababu huyu mwingine hajachukua vile babake alivyo. Sisi wote ni watoto wa baba mmoja, ila tu vimegawana kazi.
Yeah.
Sasa unapotaka kutukusanya, sijui labda kama sijaelewa vizuri swali lako.
Issue ni kwamba watu wanaona kama waimbaji hawashirikiani vya kutosha kwenye mambo mengi. Umeona labda si labda mwimbaji labda kuna mwimbaji mmoja alipata changamoto hapa juzi kati, mpaka akapoteza uhai, lakini yani ni kama watu walikuwa wananong'ona nong'ona kwamba mbona hatukujua, labda mtu amejitenga, lakini kama kungekuwa kuna platform ambayo inaweka kwa ukaribu zaidi. Najua kuna chama cha muziki wa Injili nchini Tanzania, sijui kama watu mnakutana kupitia hiyo platform au kila mtu anaenda kivyake. Likitokea tatizo ndo tunaanza sasa kutafutana kwamba fulani imekuwa.
Of course hata kuacha hata hiyo ulikuwa unasema live recording pamoja na hii. Sisi wenyewe tulioko wale wa zamani, hakuna huo umoja wa kutafutana. Mara chache sana wanatafutana. Yaani hamna ile ya kanuni kwamba hii tumezoea waimbaji labda baada ya mwezi mmoja mnakutana mnajadili mambo yetu. Kumekuwa na gap hilo kwa muda mrefu tu. Kila mmoja tu anajiangalia yeye mwenyewe. Na ndivyo tulivyo, yani tumejikuta tuko hivyo na kila mtu yuko huru na maisha yake.
Kwa ni kama ubinafsi.
Na unasema changamoto iliyotokea, unajua kuna maisha ya mtu private ambayo huwezi kushirikisha kila mtu. Hata kama tungekuwa na huo umoja, yumkini bado msingejua ni nini kinaendelea.
Yeah.
Kwa sababu sio kila kitu lazima unaweza kuexpose tu kwamba mimi niko hivi, mimi kiko hivi, leo naenda mahali fulani leo.
Okay.
Yeah. Kwa kuna siri za mtu ambazo mtu anaamua kufanya vile anavyotaka yeye.
Okay. Swala la mavazi kwa watumishi limekuwa likipigiwa makelele sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba vijana wa sasa hivi hawavai vizuri wanapokuwa madhabahuni. Kama mama, kama mtumishi ambaye umekuwa kwenye huduma miaka mingi, maoni yako ni yapi?
Maoni yangu kuhusu vijana kuvaa tofauti madhabahuni. Unajua shida sio kuvaa, shida huyo anayemtumikia yumo ndani. Kwa sababu ninachoamini kitu kimoja, mtu akiwa na Yesu ndani anamfundisha. Yaani sio lazima mimi nikushike naambia hapo umevaa vibaya. Labda iwe tu umekosea mwenyewe hujajiona. Lakini kuna wale kabisa amedhamiria kwamba anataka kuvaa hivyo na kukaa hivyo na mkao huo ndo anaotaka. Lakini ninachoamini mwenye Yesu halisi ndani, Yesu ambaye hajagoshiwa ndani, yani Yesu ambaye yuko vizuri, hawezi kuvaa nguo ambayo imembana sana madhabahuni na akasikia amani. Kwa ni mtu ajihubirie mwenyewe.
Yeah.
Vinginevyo labda watu hawana wokovu, wako tu wanaimba kama wasanii tu. Sasa huyu hata ukimfundisha utamfundisha nini? Hajampokea Yesu, hana Yesu, anaimba tu kwa sababu ana sauti. Utamueleza, hata ukimueleza atamsaidia nini? Haimsaidii. Cha kwanza lazima ampe Yesu maisha. Sisi tulimpa Yesu maisha. Tulipompa Yesu maisha, vitu vingine vyote alivipruni mwenyewe. Anakuambia tu pita hapa, pita hapa. Mwenyewe tu akili yako inaambia, hapa nikifanya itakuwa sio. Hii itakuwa. Unajihubiria mwenyewe. Vipo ambavyo watu anaweza kukuambia bwana hapa, hapo sio. Unatakiwa kwenda hivi. Kibinadamu unatakiwa kumsikiliza mwenzako. Lakini sasa hao wengine waenda madhabahuni, hata Yesu hawana, wanaimba tu mdomoni. Utamwambia nini?
Okay. Hatujai kuona umefanya kolabo hivi karibuni, na off mic tuko tunazungumza hapo, ukatoa vigezo ambavyo ili mtu aweze kufanya kolabo na wewe lazima vifuate, au ambavyo kwako wewe ni kama msingi wako wa mtu kufanya kolabo na wewe.
Ninaweza, lakini nimefanya kwa uchache. Kwa uchache sana.
Yeah.
Sipendagi sana lakini nafanya kwa uchache.
Kwa nini kwa uchache?
Kwa uchache kwanza kwa sababu ya muda. Collab inatakiwa muda, upate muda wa shooting, upate muda si rekodi nini nini. Kwa unakuta na mimi na mambo mengi. Lakini pili, nikirekodi mpaka nisikie moyoni nasikia kurekodi na mtu. Hata jana nimeachia collab moja. Kuna kijana tu nimuona hapo sema nakupendaga twende studio, yuko nyumbani kijijini kule tukarekodi.
Okay.
Kwa hiyo nimeachia wimbo unaitwa Jali Wengine.
Okay.
Jali Wengine.
Jali wengine. Baadhi ya waimbaji huangukia kwenye uchungaji. Tutarajie kukuona kwenye uchungaji ama njia hiyo wewe haupo?
Nimechelewa. Umri umeenda, nikachunge saizi.
Kwa nini?
Washirika watanizeesha. Unajua washirika wewe.
Sio kwamba ndo una uzoefu.
Nishazeeka, wataniongezea uzee mwingine. Mimi nachoamini kwenye uchungaji bwana, uwe kijana kijana angalau kama wewe ukianza kuchemka ili uzoee kukaa na watu, baadaye ukienda sasa huko juu ukiwa mtu mzima ushawajua sana watu. Mimi sasa huo muda wote huko nimekaa mwimbaji, saa hizi nianze kuwa mchungaji, watanizeesha mapema. Kwa hiyo
Uone unapishana na mafungu ya 10.
amna. Mungu alishanipa neema nyingine. Si wala sijawahi kuwaza hela ya fungu la 10 la mtu. Mimi Mungu ana njia nyingi ambazo anaweza kunipa fedha. Sio lazima nikachomoe pesa za watu.
Yeah. Kwa hiyo uchungaji kwa hiyo
Ni sawa. Kwa kuna waimbaji wengi ambao wamekuwa wachungaji.
Yeah.
Mungu awabariki sana. Ni vizuri, tunataka watu wachunge ili watu wa Mungu waendelee kulelewa katika maadili yanayompendeza Kristo. Kama mtu ni mwimbaji na amesikia wito wa kumtumikia Mungu kupitia uchungaji, akachunge tu, kwa sababu hata wachungaji wengi asilimia kubwa walianzia kwenye kuimba. Kwa hiyo haishangazi. Alafu kizazi bado kinakuja cha waimbaji wengine, watoto wengine wanaibuka. Kwa hiyo hakuna kinachoharibika.
Yeah.
Wanapotoka wale wanaenda kuchunga, wana replace vijana wengine wanainuka kwa waimbaji. Kwa hiyo haiharibu chochote.
Okay.
Bado ni sawa tu, ni nzuri.
Okay.
Yeah.
Unapendelea chakula gani zaidi?
Vingi.
Lakini kile ambacho yani wiki haipiti lazima
Maziwa ya mtindi.
maziwa ya mtindi peke yake.
Sio chakula.
Sio kama ni kinywaji, ni chakula.
Maziwa ya mtindi. Maziwa ya mtindi yani nakula na viazi, kitimoto pia.
Oh yeah. Nipe tano, nipe tano hapo kwenye kitimoto hapo. Hapo kwenye kitimoto hapo.
Au unaenda kununulia?
Unapata.
Sasa.
Alright, tukiwa tunamalizia hapa na mama yangu Neema Mwaipopo. Kuna nyimbo zetu zile ambazo zimekutambulisha zaidi Tanzania na nje ya Tanzania. Sipati Picha. Kuna ule mwingine ambao wengi tunafahamu kwa jina la Tupate Wapi, lakini una jina lake. Mimi naitwa John Pazia. Asante sana mama kwa kuitikia wito na kuja hapa kwenye madhabahu hii.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Amen, asante.
Naomba utaje tena ile namba ya simu watu wakualike kwenye jamani, naomba muendelee kumwalika mama yangu hapa.
Namba yangu ya simu ni Tigo jamani. Inaitwa nini siku hizi?
Mix by Yes.
Mix by Yes. 0713 277 922. Hautanipata WhatsApp, ni wa kupiga na kuandika message. Thank you.
Hauko WhatsApp? Alright, asante kwa kutazama live on live na John Pazia, na leo nilikuwa na mama Neema Mwaipopo Mnyakyusa OG kabisa. Umeona kutoka Mbozi na Mwakaleli.
Ya Mbozi na Mwakaleli.
Yeah. Mimi naitwa John Pazia. Asante kwa kutazama na unaweza kutufuatilia hapo, subscribe, like, share, comment. Kila ambacho umejifunza tuandikie hapo chini, lakini pia share na marafiki zako. Asante kwa timu nzima ambayo imefanikisha video hii kukufikia hapo kwenye mboni mbili za macho yako. Director Meki, Shafi, manager Elizabeth, Charles director, bila kusahau Mordecai na Sam Pro sound engineer wetu pale. Ungetamani kuwa sehemu ya kipindi hiki, unabarikiwa na kipindi hiki, basi unaweza kushirikiana nasi pia kwa sadaka yako na namba ziko hapo chini. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa John Pazia.